Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kutoa pole. Tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu jimboni kwangu, mwananchi aitwaye Shija Machenga, mwananchi wa kijiji cha Itete, kata ya Itete, akiwa anaenda kukamua maziwa alipata changamoto ya kukutana na tembo, akakanyaga mguu wake ukawa kama chapati. Ni kwa neema ya Mungu tu kwamba hakufa, lakini mpaka sasa anaendelea na matibabu hospitali ya rufaa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza kwa kutoa pole. Mwaka jana tulizungumza kwenye bunge hili hapa kipindi cha bajeti, na kwenye maazimio ya kamati wameleta tena hilo jambo. Waziri mwaka jana alikuwa Mchengerwa, ambaye waziri wa sasa alikuwa TAMISEMI. Ukiona changamoto zilizopo, tunaamini kutoka kwake hapa, migogoro iliyopo huko kwenye vijiji wakishirikiana na waziri wa maliasili, kuna sehemu tunaamini wanakwenda kufanya utatuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo eneo la kifuta machozi nilizungumza karibia dakika 10 mwaka jana na nitarudia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni za mwaka 2011 ni kanuni ambazo zinaleta doa kwenye taifa letu, zinaleta sifa mbaya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kwa binadamu peke yake kwenye hilo eneo la kifuta machozi, mwananchi akipata majeraha kutokana na wanyama wakali na waharibifu, akijeruhiwa anatakiwa kulipwa kifuta machozi shilingi 200,000. Mkono au mguu kikatika kabisa analipwa shilingi 500,000, na huyo mtu hawezi kufanya kazi tena. Akifa, yani hayupo, jamii yake imemkosa, kifuta machozi ni 1,000,000. Taifa letu leo tunaangalia thamani ya mwanadamu ni sawa na shilingi 1,000,000. Halikubaliki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumeshafanya mabadiliko ya vitu vingi sana. Kuna shida gani kwenye kanuni hizi? Kuna shida gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ukitoka kwa binadamu njoo kwenye mazao ambayo leo ndio changamoto kubwa. Hawa wanyama wakali na waharibifu. Huyu mwananchi ambaye amelima mita 500 kutoka eneo la hifadhi, eka moja au wanyama wakila, analipwa shilingi 25,000 kwa ekari moja.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi? Mheshimiwa Amani.
Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba akipoteza maisha imepangwa kulipwa alipwe milioni 1. Pamoja na hiyo milioni 1, kuna watu ambao wamepoteza maisha leo zaidi ya miaka 3 hawajalipwa.
Mheshimiwa Aida, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa kutoka kwa baba yangu na ninaamini kitu tunachozungumza hatutegemei kuja kwenye bunge la bajeti tena mwaka huu kukiwa kujafanyiwa mabadiliko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ekari moja ambayo leo tunajua mfuko mmoja wa mbolea ni 75,000, 70,000 mpaka 69, nitegemea ni aina gani ya mbolea. Huyu ekari moja ambayo angevuna gunia zaidi ya 25, ambayo maandalizi yake mpaka anakuja kuvuna inakaribia 750,000. Alafu serikali inasema itamlipa shilingi 25,000. Serikali tuambie ni wapi wataenda kununua gunia 25 kwa 25,000. Kanuni zenyewe zinawapa umaskini wa Tanzania. Ukitoka kuanzia mita 501 mpaka kilomita 1, kama eneo lake liko mbali kutoka eneo la hifadhi, mita 500 mpaka kilomita 1, anatakiwa alipwe shilingi 50,000 kwa ekari. Hizi kanuni walitunga Watanzania, tuliwatungia Watanzania. Kwani lengo letu ni kuwasaidia Watanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka kilomita 1 eneo la hifadhi mpaka kilomita 4, huyu mwananchi endapo kama hao wanyama wameenda kula mazao yake analipwa 75,000. 75,000. Wote tunajua unapozungumzia kilomita 4 ni umbali gani kutoka eneo la hifadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kilomita 4 mpaka 5, ikitokea kwamba eneo lake lina umbali huo kutoka eneo la hifadhi, atalipwa kwa ekari moja shilingi 75,000. Akitoka 75,000 kama amekizi vigezo, wanaweza wakampa shilingi 100,000. Alafu ikaenda mbali zaidi, hii kanuni inasema eneo lake lisizidi ekari 5. Kwa hiyo tunataka Watanzania uwezo wao wa kulima isizidi ekari 5. Ndio maana yake. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hizi kanuni tumezungumza mwaka jana, ziko ndani ya wizara, waziri mwenyewe ana mamlaka nayo. Kwa nini toka mwaka jana mpaka leo tunazungumzia kanuni hizo hizo zinazowakandamiza Watanzania, zinaleta sura mbaya kwenye taifa letu, bado tunarudia kuzungumza? Mheshimiwa Mwenyekiti, haifurahishi, haipendezi. Yaani leo tunataka tuseme hizi kanuni walitunga wakoloni? Hizi kanuni yawezekana zilikuwa zinafaa kipindi hicho, kwa sasa zimepitwa na wakati. Mambo yanayoendelea kwenye taifa letu, haya mambo hayafai na hayana sababu ya kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hizi zikiendelea kuwa hivi, ina maana tunawaambia watu, tunaiambia dunia kwamba taifa letu linathamini wanyama kuliko binadamu. Huyu mwanadamu huyu Mtanzania anapopambana na huyo mnyama mkali tunayemwita, akimuua tu milioni 30, inategemeana alikuwa anajihami, alikuwa anafanya nini. Kwa nini thamani ya mnyama iwe kubwa kuliko ya binadamu? Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni aibu kuendelea kujadili kanuni kama hizi ndani ya hili bunge. Tumejadili mwaka jana vizuri kabisa, tukamwambia waziri kaanze na hili eneo, alileti sifa nzuri kwenye taifa letu. Toka mwaka jana mpaka leo tunazungumzia kanuni. Ingekuwa ni sheria ingekuwaje? Na hizi kanuni ziko ndani ya mamlaka ya waziri mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu naamini, sitaki kuamini kwamba taifa letu tunaamini wanyama kuliko binadamu, tunategemea serikali itaenda kulichukua hili jambo kwa umuhimu mkubwa. Najua hata watu hawa watawa kuna wakati wanasema sisi hatuwezi kuvuna hawa tembo, wanakuja wanawasukuma tu, wanawaswaga, wanawapeleka, wanarudisha hifadhini. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tembo wanaenda mpaka kwenye makazi ya watu ndani, alafu huyu mtu akiuawa nyumbani kwake, serikali yetu ya Tanzania tunasema tutamlipa milioni 1. Kweli halifurahishi Mheshimiwa Mwenyekiti, linatia huzuni, linatia aibu kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri. La kwanza, ni lazima mabadiliko ya hizi kanuni yapitiwe haraka kuendelea kulinda sifa ya nchi yetu. Jambo la pili, kwa sababu tulikuwa na mpango mwaka jana wa kufuta kifuta jasho, kwamba fedha ambazo zinatumika ni zaidi ya zile ambazo tunapitisha kama bunge, kwa kuwa matukio ni mengi. Na mimi natamani serikali itakapokuja angalau kipindi cha bajeti watuambie ni matukio mangapi yameripotiwa kwao na mangapi yamefanyiwa kazi. Kwa sababu pamoja na kwamba hiyo fedha ni kidogo ya kifuta machozi, kwanza inachelewa. Na wakati mwingine hao watu wanaikosa hiyo haki ambayo si haki kwa namna nyingine. Hili jambo si zuri. Kwa hiyo serikali ije itueleze ni kesi ngapi zimeripotiwa na kesi ngapi zimefanyiwa kazi kwa Watanzania hao. Jambo lingine, niliwatolea mfano nchi ya Kenya jirani tu hapa, waliweka fence. Na serikali inaweza kufanya hivyo. Serikali inasema wafugaji inabidi waanze kufuga kisasa. Serikali lazima tuwe mfano, na sisi tuanze kuhifadhi kisasa. Eneo dogo lakini uhifadhi ambao una manufaa kwa taifa letu. Lazima tuwe mfano sisi kama serikali. Ili jambo halikubaliki hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, wakati tunafikiri lazima serikali vituo vya askari wa wanyamapori kwenye maeneo yote ambayo yana changamoto, na ikipeleka hao askari wawape na magari. Wakati mwingine wale askari ni wachache, tembo amevamia kituo A mpaka waende kule tayari imeshatokea madhara. Kwa lazima tuwawezeshe tukienda na hili jambo kwa vitendo. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii migogoro inayoendelea, migogoro kati ya hifadhi na maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kutumia mfumo uliotengeneza tatizo kumaliza tatizo. Nasema hivyo kwa nini? Leo ukiangalia maeneo mengi yenye migogoro, yale maeneo wanakuja baadaye, kuna makazi ya watu wanasema wamejenga katikati ya hifadhi, wamejenga ndani ya hifadhi. Mwenyekiti, hilo eneo linakuwa na mwenyekiti wa serikali, limepelekwa taasisi za serikali, anayehusika na uchaguzi ni waziri wa TAMISEMI, ni serikali hiyo hiyo. Wanachagua mwenyekiti wa serikali, wanaamua kupeleka shule, anayehusika ni waziri wa TAMISEMI. Anakuja waziri wa maliasili na utalii anasema hili eneo ni eneo la hifadhi. Sasa mtueleze, hivi kweli ile eneo linahitaji malaika Gabrieli kuja kutatua tatizo hilo? Lazima tunapoanzisha jambo tushirikiane na taasisi nyingine. Hapa tunataka kwenda kusajili kijiji, lazima tujue ni eneo sahihi. Tunakwenda kuanzisha shule mpaka inasajiliwa, ni eneo sahihi. Na wakati mwingine unakuta ina hati miliki hiyo shule, alafu unakuja kuambia wananchi kwamba ile eneo ni eneo la hifadhi.
Na tunajua kwamba kuna taasisi za serikali ziko kwenye maeneo ambayo tunaita sijui maeneo ya wanyamapori. Hamjawahi kubomoa, lakini wananchi tunawaondoa. Tuache hizo tabia. Tuanze kuonyesha mfano kama serikali. Kama tumejenga taasisi za serikali ziko kwenye maeneo ambayo ni mapito ya wanyamapori, tuanze sisi kama mfano. Tunapoambia wananchi, onyesha mfano sisi moja kwa moja. Kinachoendelea leo ni uonevu na haikubaliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hiyo ni vizuri leo maeneo yanayoanzishwa, shule zinazoanza kujengwa zipimwe kwanza kwa mawasiliano ya hizi taasisi zote kujua hilo eneo ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu pale mpaka miundombinu ya serikali inapelekwa pale. Inakuwaje mnakuja kuambia baadaye kwamba hili ni eneo ambalo liko ndani ya hifadhi? Mimi naamini haya mambo yanaanzishwa kuanzia nyumba ya kwanza, ya pili, mpaka inajengwa shule, anapatikana mwenyekiti. Serikali haiko likizo, serikali ipo. Tusisubiri matatizo kama hayo. Alafu unataka umezalisha matatizo, ukienda kwenye huo mgogoro tukupigie makofi. Ulianzisha mwenyewe, umekwenda mwenyewe, unataka tukushangilie kwa nini? Wakati wewe ndio chanzo cha mgogoro. Haiwezekani, tusipoteze muda. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi tume zinazoundwa hizi zinatumia fedha za serikali. Ukiangalia mimi nimekaa hapa sijawahi kuona majibu ya hizo tume wanakokwenda. Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Haiwezekani mtu ambaye amesababisha tatizo akalimalize tatizo hilo. Na tunataka tuone, tunapoona mabadiliko ya mawaziri tunategemea kuna kitu rais amekiona. Muende mkafanye mabadiliko, mshauri rais mambo ya msingi. Haiwezekani turudie mambo hayo kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo tunapozungumza tunategemea tuone mabadiliko, na mabadiliko hayo yanawezekana tu kama tunaelewana. Leo tunajua idadi ya vijiji. Kama tunajua idadi ya vijiji, tuna tume ambayo inatakiwa ihusike. Hiyo tume ipo, shida ni nini? Ni dhamira ya dhati.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.